Okay. Hujawaza kuona mnafanya ile labda wanasemaga wanaitisha watu alafu mnachagua kama recruitment ile mnaita wewe usahili.
Kufanya usaili.
Tunahitaji sana na hayo mawazo tunahitaji sana kwa sababu sisi ndo kwanza tuna hii timu ndo tunaiform. Sasa tuna miaka kama mitatu na hii timu ya wasichana miezi 8, na tunahitaji sana wadau ili waweze kuwepo tuweze kutanua wigo. Kwa sababu tunaona katika kama hilo hapo tukisema tuandae place au tuandae sehemu ambayo tunaweza tukakutana kama search fulani kwa ajili ya vipaji, lazima kuna requirements zitatuhitaji.
Yes.
Hawa ndugu zetu kama tunavyosema kwamba wana uhitaji, ina maana kuna changamoto za upate venue nzuri, upate sehemu ambayo watu wanaweza kupumzika, kwa sababu ni issue ya muda kidogo ambao utachukua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunahitaji sana wadau kama hao. Dakota wewe ni mdau mkubwa sana wa sports, ni mdau mkubwa sana kwenye hizi tasnia. Pia tunakaribisha pia na mawazo kama hayo, kama inapatikana venue, inapatikana watu, sisi tupo tayari kwenda kuweza.
Sawa. Tulizungumza na kapteni hapa kuhusiana na ufinyu wa kipato cha kuweza kujiendesha, labda kwa hapo tu mlipofikia, nguvu umetoa wapi? Nguvu mnatoa wapi kama taasisi, kituo chenu?
Nguvu kubwa tunaitoa wenyewe kwanza mifukoni.
Mifukoni mwenu.
Wanasema kama ukitaka kitu lazima usacrifice pia na wewe mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo tunajitahidi sisi wenyewe, lakini pia tunawaeleza hali halisi.
Mm.
Elimu ya kwanza ambayo tulianza kwenye klabu yetu ni kufuta msaada kwetu sisi, yani tusiwe tegemezi sana, lakini tuanzishe kitu.
Vile mpate kuanza na kwenda.
Lazima tupate kitu ambacho sisi wenyewe tunaweza tukajiguide kwa bajeti yetu na sisi wenyewe tukasonga. Tumeachieve vizuri. Sawa, kuna watu wanapambana, wanasema kweli kuna tatizo la hiyo nauli na nini, lakini bado tunaona kuna ule msukumo wanao na ile nia ya dhati ndani yao ipo. Kwa tunashukuru Mungu kwa hilo. Lakini kikubwa zaidi tunahitaji sana sponsors wajitokeze, na tunatengeneza room kubwa. Sasa hivi tumeanza kufanya deep production za matangazo, kupeleka kama demos kwenye kampuni tofauti tofauti. Tumeshanielewa kwa sababu mimi mwenyewe ni mtaalamu katika masuala haya ya kutengeneza matangazo. Kwa tunakaribisha makampuni kwa sababu kuna kitu watakipata kupitia kwetu, kama wao wakaweza kutufadhili sisi, na sisi kuna kitu tutarudisha kupitia wao.
Mmenufaika vipi na timu ya taifa ambapo wao wana bajeti ambao tayari Tembo, ambao timu ya taifa iko chini ya shirikisho la mpira wa Tanzania, si ndio maana yake?
Ndio au tembo.
Kwa kuchukua wachezaji kidogo kidogo, kuna chochote kinadondoka huku kwenu? Labda sisemi kwamba mkichukulia wachezaji ndio mlipwe, la hasha, kwa sababu timu yenu na wachezaji hawa, mimi naweza nikasema michezo maalum hii ni wako wachache. Kwa hiyo TFF ni lazima kuna namna ambavyo inatakiwa iwaangalie ama inaombwa iwaangalie. Hakuna lolote lilowahi kudondoka?
Sisi shirikisho letu linaitwa TAF, yani Tanzania Amputee Football Federation, ambao sasa TAF ndio inadili na sisi watu wenye changamoto ya
Aha, huko.
Ulemavu.
ulemavu, alafu TFF wanadili na hao wengine.
Okay, okay.
Kwa ukiangalia sisi hata nani yetu ilivyoanzishwa bado haijawa na ule mfuko rasmi
Wanakwenda kule.
Mm.
wa kusema inawezesha. Sana sana tunachokishukuru kwamba kwenye timu ya taifa facilities nyingi zinatoka serikalini, kwa
Bado hawajachangamka.
Sawa.
Okay.
sababu timu ya taifa huwaga inahudumiwa na serikali.
Na serikali.
Sasa kwa sisi klabu kama klabu, kikubwa tunachoweza kunufaika ni experience ya wachezaji kupata nafasi kuweza kucheza timu ya taifa, lakini bado kipato kiuhalisia kwamba useme labda na timu nayo itavuna kupitia mchezaji imekuwa bado changamoto. Sana sana labda tunapata nafasi za kupeleka vijana Uturuki. Sasa hivi tuna professionals watatu wako nje ya nchi ambao
Kuna mmoja Mwarabu mshikaji wangu sana, Mwanyamala.
anaitwa Modric, ni mtoto wa Ilala yule.
Mwanangu sana. Mwanangu sana.
Yule yuko Uturuki pia na yeye. Kwa hiyo
Gea yule kuna siku nyingine waga anaamua anajichanganya na kitifua na watu timamu.
Eh, anajimudu.
Zamani alikuwa anacheza mpira lakini bahati mbaya naye akapata ajali.
Ah.
sasa hao ndo wamepata mashavu kidogo huko Uturuki wanacheza ligi ambayo
Yuko Uturuki.
Mm.
sasa na wao kidogo wanaingiza, na sisi kama club sasa tunaangalia katika msimu ujao tuanze kugeni kutoka kwao, kwa sababu tumechofanya tuiache ile la mwanzo wapate kujitengenezea maisha yao kwanza, alafu outcome ya pili na sisi tutaangalia, kwa sababu endorsement itakayoingia kutoka kwao kuingia ndani ya klabu itasaidia na hawa wadogo ambao chini sasa hivi tunawavua, ili iweze kutumika humo humo mradi, yani wewe unajiendesha wenyewe.
Mwende vipi? Sawa sawa. Wito wako kwa serikali, jamii kwa ujumla?
Jamii kwanza ituangalie kwa jicho la tatu. Jamii imekuwa imewaficha sana watoto wao ndani kwenye changamoto hizo za ulemavu.
Ni kweli.
Mimi nimepokea simu nyingi sana, mpaka wengine majirani gea wanakupigia simu, na huu unapigiwa simu.
Naambia bwana njoo bwana, kuna mtoto ana kipaji hivi na hivi, kwa sababu namba zetu tumeziweka tu official tu kwenye mapage. Kwa huwa
Utazitaja hapa baadaye.
Zipo tu.
wanatupigiaga ehe. Kwa hiyo mwisho wa siku niombe wito tu kwa jamii kuwarelease watoto wao, kuwarelease watu wenye changamoto hizo, lakini pia kuwasupport. Kwa sababu mwingine unaweza kumkuta sio mtoto lakini ni jirani yako, unamkuta labda naye anacheza football, ukamueleza kitu, labda hana smartphone, hajaona huo uwanja, hajui afikie wapi.
Sawa. Ni kweli.
Lakini madam unajua kitu fulani fulani, unaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine.
Sawa.
Lakini pia kwa serikali tunashukuru kwamba kwanza wamepigana sana kwenye special kwenye timu ya taifa wametusaidia sana, lakini nguvu inahitajika sana iongezeke ili
Serikali
Ongea na nani pia masponsa matajiri.
Waite. Waite.
pia
waite.
Waite.
Mrisho Mpoto ndo wimbo mwenye wimbo huo.
Wajitoke. Waite.
Wanasikia hapa, wanasikia.
kwa
Ili
Wadau wote
tunashukuru sana.
wawezeshe wadau wa michezo jamani.
waweze kujitokeza.
Lakini pia tunaomba wadau wa michezo waje kuwekeza katika mchezo wetu. Kwa sababu gani?
Sawa.
Ukiangalia mchezo kwenye nchi za wenzetu umekuwa sana
Sisi kwetu inakuwa kama ni kitu kipya bado.
kitu kama kitu kipya, lakini vile vile tutaondoa vizazi tegemezi vingi sana katika michezo, na simaanishi tu football, lakini kuna michezo mingi sana watu wenye ulemavu ambao ni based kwenye para na nini.
Wanaweza kuifanya kweli.
Sawa sawa.
Kwa wadau niwakaribishe sana. Sisi kama Sauti para Sports tunawakaribisha wadau wa kila aina wenye chochote kitu wawekeze, lakini pia tunatarajia kuwa na ligi nadhani msimu ujao, kama pia wadau wanaweza wakajitokeza, tukaweza tukaongea nao kuwaeleza na ni zetu ziko, taratibu zetu ziko vizuri tu na ni nyepesi zaidi, kwa sababu tunaanza, hatuna makando kando yale ya kuweka ugumu katika kazi yetu.
Wawekeze.
Kwa tunakaribisha sana wadau ili waweze kuinua soka hili, na madam tukishapata tayari kuwa na ligi, ina maana hata kujisell out sisi wenyewe inakuwa ni rahisi.
Sawa. Inakuwa ni rahisi.
Kabisa.
Namba za simu?
Namba za simu za katibu, kwanza nitaanza za mwenyekiti.
Sawa.
Sawa, kwa kidogo mwenyekiti sasa hivi ananisikiliza na anatazama kupitia YouTube, anaitwa Abdul Machine.
Sema vipi mtaji?
Yeye ndo mwenyekiti wetu, yeye ndo bosi wetu ambaye mimi nilimfuata yeye na yeye ndo alinipa hiyo picture. Kwa sababu mimi nilikuwa sina uwezo wa kujua kama kuna mpira huo, ila yeye alinipa big picture na mimi nikakaa naye chini tukabuni tukaunda hilo jambo.
Sawa. Mkaifanyia kazi.